Kumweka chini mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, amemweka kitako Clatous Chota Chama na kumweleza machache kuhusiana na mustakabali wa mwamba wa Lusaka ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Mwamba wa Lusaka ndani ya Young Africans, mambo inaelezwa ya kwamba hana furaha mpaka sasa hivi. Manara ameamua kumpa ushauri nini cha kufanya mwamba wa Lusaka kwa muda huu, na moja kati ya kitu ambacho kimeelezwa Haji Manara amekiongea kwa mwamba wa Lusaka, amemshauri dirisha kubwa linapofikia ang'atuke katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania, wananchi Young Africans. Bwana Manara kamua kuzungumza na mwamba wa Lusaka kwamba ondoka ndani ya Young Africans.
Huyu ni mtu ambaye anakuambia ni jasusi ambao wamemuweka ndani ya Yanga, anazidi kuwatafuna. Ndio maana wamemweka pembeni, lakini ukiachana na upembeni wake amejitengenezea wigo mkubwa sana na bosi wa Yanga, nikimzungumzia Gharib GSM. Kwa hiyo ana taarifa nyingi kwamba Clatous Chota Chama inabidi aondoke na wachezaji wengine ambao wataachana na Yanga wengi sana. Lakini sasa hivi tunamzungumzia Chama ambaye awi kipaumbele kama alivyokuwa katika timu aliotoka mwanzo, nikizungumzia namaanisha Simba ambayo alikuwa anaimbwa akikaa nje, watu walikuwa na yeye mwenyewe bila kuongea na kocha, watu wanambembeleza kwamba aingie aingie, lakini sasa hivi amekuja katika ufalme wa watu, ufalme wa kina Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Aucho, wasipoingia wanalia, yeye ufalme wake haupo ndani ya klabu hii ya Yanga. Kwa hiyo Manara amemshtua kwamba hapa hauna chako, hii timu hauwezi kucheza wewe, kwa sababu falsafa zake ni ngumu sana na uchezaji wako wewe ni mdogo sana, ukipata dakika 2 au 3 unabidi ushukuru. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amemshauri Clatous Chota Chama aweze kung'atuka ikifika dirisha kubwa la usajili ambapo linafunguliwa mwezi wa 5 kama sikosei, aweze kutafuta changamoto nyingine. Baada ya makocha wakiingia wanakuwa hawamkubali, na tuhuma ambazo zilikuwa zinajulikana kabisa kwamba walishaanza kuwanunua wachezaji baadhi. Simba bwana wana hela, wameweka mzigo wa maana, waliweza kumnunua kocha Miguel Gamondi, waweze kushindwa kumnunua Chama na wachezaji wengine. Kwa hiyo Manara anaipenda Simba na anampenda Chama pia. Ana mapenzi, kwa hiyo anatamani kuiona Yanga ikiwa inafanya hivi hivi mambo yasiyoeleweka, na kauli ambayo alitoka kuongea juzi kwamba Yanga hawana mbinu ya kucheza michuano ya kimataifa, na amefichua vingi kwamba mpaka Yanga wameweza kufika fainali ya shirikisho ni yeye baada ya kutoka klabu ya Simba kwa hasira, lakini pale Mo akaja kumpoza. Baada ya hapo tuliona kweli Yanga ikisuasua group stage, robo finali, ndio hivyo. Kwa Clatous Chota Chama.
Lakini kwa sasa hivi tunaelewa ya kwamba Chama ni mchezaji ambaye alitoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini ilitoka kwa maneno ambayo yalikuwa yanasemekana ya kwamba Chama alikuwa anataka aongezewe mkataba, yani aongezewe mkataba lakini pia alipwe mshahara mkubwa. Moja kati ya vitu ambavyo vilishindwana na mabosi wa Simba, wakaamua kumruhusu Chama aende sehemu ambayo anaitaka. Lakini katika interview ya kwanza kipindi Chama anajiunga na Young Africans, alisikika akisema ya kwamba ameamua kujiunga na Young Africans kwa sababu aliamini ya kwamba ndio muda sahihi ya yeye kucheza Young Africans. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimemvutia kucheza Young Africans ni kuona ushindani katika michuano ya kimataifa, anazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Anaamini akiwa na Yanga ndio itakuwa sehemu sahihi ya yeye kunyenyua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na mpaka sasa hivi ndoto ile ambayo Chama alitoka nayo Simba na kwenda nayo Yanga imefifia, yani haipo. Kwa sababu Young Africans ambao aliamini ya kwamba ataenda kutoa nayo ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika imetolewa katika hatua ya makundi. Na moja kati ya taarifa ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba Chama hayuko tayari tena kubakia ndani ya Young Africans kwa sababu anajiona ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, mchezaji ambaye amefanya makubwa katika ligi ya Tanzania, lakini pia mchezaji ambaye amefanya makubwa katika ligi ya mabingwa. Anazungumzia amewahi kufanya vizuri katika sehemu ya ufungaji wa mabao, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia aliwahi kuingia katika historia na vikosi vya wiki mara kadhaa katika vikosi vya wiki barani Afrika katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Chama anajiona ya kwamba ana quality kubwa, ya kuitumikia Young Africans, lakini hapewi ile heshima yake, hapewi ile heshima ya uwezo wake ambao ameufanyia vyema katika ligi ya Tanzania kwa muda wote, na ndio maana mpaka sasa hivi anaona ni heri aondoke ndani ya Young Africans. Na Bugatti alichomwambia Haji, alichomwambia Chama ya kwamba bwana, tafuta namna nyingine hapo Yanga, aidha uondoke klabu nyingine au wewe ufanyaje. Lakini Bugatti amemshauri Manara kwa kuona Chama kwa kuona ya kwamba Chama ni mchezaji mkubwa. Chama amefanya mengi katika klabu ya Simba. Chama ametengeneza rekodi nyingi katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anaona ya kwamba kwenda Young Africans mpaka sasa hivi na kile ambacho anakiona, kiwango cha Chama kinaenda kushuka.
Kabisa.
Kiwango cha Chama na uwezo wa Chama unaenda kushuka. Ukumbuke ya kwamba mchezaji asipo nafasi ya kucheza, akikosa nafasi ya kucheza, kiwango kinashuka kwa sababu unakosa, wanakuambia ile muendelezo wa wewe kuingia, inashuka.
Saikolojia inakuwa ipo chini.
Kwa hiyo Manara kumwambia Chama bwana, umuondoka hapo, ni kwamba anataka kumtengenezea mazingira mazuri Chama aende sehemu nyingine ili mradi akapate nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo Bugatti anamwambia Chama ondoka hapo. Ukumbuke ya kwamba Haji Manara rafiki mkubwa sana wa Chama, ni rafiki yake mkubwa mno mno mno.
Na yeye ndo nasikia alihusika dili lake la kumvuta ndani ya Yanga, na baada ya kuona Yanga inasuasua sehemu fulani, lakini ndo hivyo, kutokana na mbinu za makocha wanashindwa kumtumia mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Toka ingizo lake linaingia alikuwa anafanya vizuri zaidi mpaka umri huu ulivyofika. Kwa hiyo amemshauri vizuri. Natamani kumuona Chama akitoka akienda sehemu nyingine akifanya vizuri, kwa sababu sio mchezaji mbaya, lakini matumizi ya mchezaji huyu bado hawajajua kumtumia mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amemwambia besti hapa bwana sio pazuri, ondoka, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Instagram page yake aposti vitu sana sana vya Yanga mara nyingi.
Wewe unaweza ukajiangalia mufikiria kwamba unatoka sehemu au unamwacha mwanamke, lakini ndani ya muda mfupi unamuona yule mwanamke uliyemwacha ana nawili, ana gari kali, ana nyumba nzuri tu, kama utajisikiaje? Au mwanamke anakuacha lakini ndani ya wiki moja tu anaona umetoboa, muni umetoboa, unadhani atajisikiaje?
Umetoboa.
Sasa Chama naye anakipitia hicho kipindi kigumu kwa sababu katoka Simba, kila anavyoangalia ona Simba inazidi kupamba moto. Simba imefuzu robo finali kombe la shirikisho Afrika. Anaona kabisa pengo lake ndani ya Simba limezibika. Kwa hiyo lazima vimpe mawazo, na Chama anaipenda sana Simba na ndio klabu ambayo imemtangaza katika nchi hii ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, mpaka wananchi Young Africans wakaamua kumsajili. Kwa hiyo moja kati ya kipindi ambacho pia Chama anapata stress. Na ukumbuke kwamba Manara pia bado anaipenda Simba.
Ni kipindi hiki na anaipenda Simba kweli kweli, na muda wowote anaweza akarudi.
Kwa hiyo anatamani kumwambia ya kwamba rudi Simba. Anatamani kumwambia bwana rudi ulikotoka, lakini akiangalia ona milango imefungwa kule. Kwa hiyo anamwambia bwana tafuta sehemu nyingine yoyote.
Baada ya kauli ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema hawamtaki tena Chama ndani ya klabu hiyo, maana wameiendesha sana.
Nimeiona ile sema kwamba mtu kabisa.
Umeiona kashaondoka, kwa hiyo haihitajiki tena kurudi hivi. Lakini jambo sio la kweli. Mashabiki na wanachama wa Simba wakisimama wakitaka jambo lao, kauli ya Mangungu haiwezi kuwa ina nguvu sana kuliko wanachama ambao wao wamemfanya kaa kwenye kile kiti na wanamlipa kwa kupitia hela zao ambazo wanachanga.
Kabisa. Hakuna wa kuzuia.
Mfano mzuri tumeona hapa wamepigwa faini, hela wametoa. Kwa hiyo wana Simba wanajua kitu ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba Chama atakosa nafasi ya kurudi ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna watu wanabidi awafundishe mule ndani, awajue namna ya kutumia nafasi, kwa sababu sasa hivi Simba inataka ifanye vizuri zaidi. Ndio maana unamuona Haji Sunday Manara amekaa pembeni. Na kutaka kujua kama Manara kauli yake ni nzito, alisema kwa kocha Gamondi kwamba kocha huyu anatamani kuondoka. Kauli yake haijatua chini, usiku wake tunamuona Miguel Gamondi kweli amepewa barua kwamba ameachana na klabu hiyo kuifundisha.
Kwa hiyo Manara ana vingi anavijua vya ndani.
Anavijua vingi katika klabu hizi zote mbili, kwa sababu amewashika mabosi mkononi. Anaongea na vizuri na Mo Dewji, anaongea vizuri na Garib. Umeona?
Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kufanya kwamba sasa hivi ni timu hii ichukue, yani ndo kama anaamua. Kuna mmoja kati ya kiongozi wa dini alisema Manara akienda upande wa pili basi itatamba sana. Nadhani tumeona kauli imejidhihirisha. Kwa hiyo mimi nadhani wanabidi wamheshimu sana huyu Haji Sunday Manara. Nadhani huyu tayari kashamtafutia timu Clatous Chota Chama.
Unaweza kushangaa Mwamba Lusaka timu kauli ya Simba. Wana Simba sijui wanasemaje.
Nadhani itakuwa moja ya surprise.
Maana katika kitu ambacho nakionaga kwenye comment tuki posti taarifa za Chama, kuna watu wanamwambia karibu nyumbani, rudi nyumbani, lakini kuna wengine wanamwambia hapana, wewe ushakuwa age go. Wengine wanamwambia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, ulitondoka mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakinzana, wengine wanataka rudi, wengine wanamwambia bwana huyu ametaka mwenyewe, bwana mwache aende apotelee huko huko. Lakini wengine wanakuambia kwamba bwana kwa hiyo kuna kauli ambazo kauli nyingi ambazo tofauti.
Nyingi nyingi na tofauti zinaongea.
Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi kwa Chama, mimi kwa upande wangu nadhani Simba sio sehemu sahihi ya kurejea kwa sasa hivi. Yeye kuna vilabu vingi Afrika hii, lakini hata Tanzania hii vilabu vingi ambavyo havina huduma yake, na nadhani ataenda kushaini zaidi kuliko Simba, sababu Simba kuna vijana wadogo sasa hivi.
Watahitaji huduma yake.
Sio kama sisemi kwa ubaya, Chama mchezaji mzuri, amefanya makubwa, lakini lazima tukubali ya kwamba kuna muda akili inataka, mwili unagoma. Hata Cristiano Ronaldo alitolewa katika vilabu vya ushindani duniani kama Real Madrid, Juventus, alitolewa katika klabu ya Manchester United.
Naam.
Sio kwamba hajui, lakini waliona ya kwamba huyu kwa sasa hivi kwa ligi na ushindani wake akili itataka lakini mwili utakataa.
Kwa ligi na ushindani wake unavyoenda afai.
Kwa hiyo ndio maana yuko kwenye ligi kama za Saudia, ambazo ligi ambazo hazina pressure kubwa kihivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Chama nadhani Tanzania vipo vilabu vingi ambavyo anaweza akacheza. Kuna klabu kama kwa Azam kidogo anaweza akapata nafasi, lakini Singida ilikuwa sehemu sahihi na Mungo, Tabora, vipo vilabu hivyo vyote vinalipa vizuri.
Vingi.
Vinalipa vizuri. Unaona kuna wachezaji wengi sana huko ambao wanalipwa mishahara mikubwa.
Na
Lakini pia kwa Afrika Mashariki hii kuna ligi kama ya Rwanda nao pia wanajitahidi katika kulipa mishahara mizuri, lakini